Kutoka chairman ambaye amesomea hapa Kenya na amepita.
Mchakato wa vita dhidi ya pombe haramu unapozidi kushika kasi hapa nchini, wamiliki wa baa katika maeneo ya burudani sehemu ya Nyeri sasa wamebadili msimamo wao wa hapo awali na kutangaza kuwa wanaunga mkono hatua ya serikali kumaliza pombe haramu. Haya yanajiri huku ikibainika wazi kuwa zaidi ya asilimia 90 ya baa kwenye baadhi ya miji kaunti ya Nyeri zimefungwa kutokana na ukiukaji wa sheria zilizowekwa. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea nchini, serikali kupitia afisi za makamishna wa kaunti inaendeleza msako wa baa zote zinazoaminika kukiuka baadhi ya sheria zilizowekwa na Wizara ya Usalama na serikali za kaunti. Mjini Karatina, nyumbani kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, zaidi ya asilimia 99 ya baa zimefungwa, hii ikidhaniwa kuwa idadi kubwa zaidi nchini. Rogers Osundwa, naibu kamishna eneo la Karatina, anaeleza.
So the closure of basically 99% of pubs within Karatina, within Mathira East Sub-County was occasioned by the 300 meters rule of placement from learning institutions.
Hayo yakijiri, muungano wa wamiliki wa baa wa eneo hilo sasa wamebadili msimamo wao wa hapo awali na hata kusitisha kesi walikuwa wamewasilisha mahakamani wakipinga agizo kutoka Wizara ya Usalama la kudhibiti jinsi maeneo ya burudani yataendeshwa.
We are aware that there are some of us as bar owners who had taken the route to go to the court, and we said no, we are not going to engage the government. We are not going to fight with the government. We are going to fight the government as stakeholders.
Some people have frontiered themselves to come and say we are doing it and they are known. To us, we want to support the government. We don't want to create a nation of alcoholism.
Kinyume na hapo awali ambapo walikuwa wameapa kupinga mapendekezo ya kufungwa kwa baa, wanasema kuwa sasa wanaunga mkono na kuwa wako tayari kushirikiana na serikali na idara zote husika ili kuokoa kizazi cha vijana ambao wengi wamegeukia uraibu wa unywaji wa pombe na dawa za kulevya.
And one of the major recommendation and the rules that we really need to follow is the issue of exposing those people who are involved in illicit brew.
Kuna watu walikuwa wameenda kotini, but we told them na tukawasikiza na tukaambia what the deputy president and the government is doing ni kujaribu kuokoa watu wetu.
We are still fighting the illicit alcohol ambaye imetuharibia kazi yetu. For those some of us who are doing the legal business.
Baadhi ya mambo wanayopendekeza kama ushirikiano wao na idara husika ni pamoja na kuzingatia saa za kufunguliwa kwa maeneo ya burudani, kutaja wote wanaohusika na utengenezaji na uuzaji wa pombe isiyoambatana na vipimo vya afya, miongoni mwa mambo mengine mengi.
We have also agreed that we are going to monitor, and even we have recommended that the establishments should be even be installed with a bell, that if it is closing time, 30 minutes before closing time, that is 11, we should ring the bell.
Mchakato wa vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya ulianzishwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kuwa kizazi kizima cha vijana kilikuwa kinaangamia kutokana na uraibu wa pombe. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na mali ya thamani isiyojulikana imechomeka usiku wa kuamkia leo baada ya moto.